Classic 105 Kasheshe.
Now, there's something you're not talking about.
What?
Kuna njaa sana. You know it's very dry. Hakujanyesha for real. Ukiona watu wa Kinoo wakisema it's dry, it's very dry.
Watu wa Kinoo.
Watu wa Kinoo. You know huko kunakuwa na baridi throughout. It's very dry. It's very dry. We need to pray for rains. On a serious note. Kuna watu wako na njaa mingi sana, na kama hujatuma pesa nyumbani tuma. Haya jamaa is not looking good. It's thick. Na unajua ushago kama una pesa, hauna pesa, unakauka mpaka unajikuna. Kazi ni kwenda kujikuna huko sokoni na kukunywa chai ingine inaitwa chai ndefu, haina maziwa, ukikunywa ni kama inakuchoma.
Ati kazi yako ni kwenda kujikuna huko sokoni.
Town na watu wale wengine.
So mnakaa kona ya kuja kujikuna.
Yeah, you are all broke. Mpaka umbwa za huko ukiangalia ribs ni kama gitaa. It's very bad. Na wako mashambani, they are waiting for your M-Pesa.
Na utumi.
Hautumi. Unazima na hao wanakutumia reverse call.
Huchukui.
Ya hata wanakuwa wanaiweka kwa kona wakikufikiria, instead of kukuombea wanaanza kukulani. Wanaanza kusema siku ile watapata pesa wapi?
I can't believe this is a kujikuna kona.
Na kuongea juu ya gazeti ya Kenya Times.
But then seriously, if you can help, actually we need an initiative.
Honestly, Yes.
Because like Mwalimu said, it's getting serious.
Things are thick. There are no rains. Watu wa meteorological waliacha kutuongelesha. Gwata Francis muonagi siku hizi. Yani it's thick, it's serious. Kisii kuja, Kisii kumenyesha.
Kisii rains every day. They say that's where God showers.
God above. But the rest of the country, on a serious note, we need prayers.
Amen.